Bravo hayupo kwenye mji wake, wala hayupo eneo ambalo mchezo unatakiwa uchezwe. Hayupo eneo ile. Jina la mtu ambaye ni tajiri mmoja ambaye ndo anamiliki migodi ya almasi na mume. Akasajili wachezaji 7, na katika wachezaji 7 wachezaji 6 wote wanaanza kwenye kikosi cha. Afu apigi kelele. Na mimi nakupa siri Chagamba, ukimwona mchezaji wote uwanjani anaongea sana, huyo kachoka.
Sita kweli. Kachoka?
Mimi kwenye mchezo wa kusaka pointi 3 au kusaka goli, mimi nachagua pointi 3. Israel Mwenda mwenyewe alisimulia kama mimi nilikuwa na mkataba na Simba. Sasa alisimulia mwenyewe. Angalia timu zote ambazo zinaumiliki mpira sasa hivi nafasi zao zimekuwa finyu. Mwangalie Mamelodi. Mchezo wa nyumbani Benge katika michezo miwili aliocheza. Umeona? Kuna mchezo mmoja tumeshuhudia suluhu pale.
Ndio.
Mimi nimemshuhudia Stefan Effenberg wa Bayern Munich, nimemshuhudia kwa macho yangu.
Shiriki.
Fainali na Valencia anakosa penalti ya kwanza, Stefan Effenberg anaambia oya wewe gamba tuna
Karibu sana Touchline ya Finest Online, mahali pekee ambapo tunazungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Kesho kutwa tarehe 12, mapacha wa Kariakoo wote wawili, Young African pamoja na Simba, wote watakuwa kibaruani, mmoja akituwakilisha kwenye michuano ya shirikisho nikimaanisha Simba Sports Club, lakini mmoja akituwakilisha kwenye michuano ya Champions League nikimaanisha Young African, ambaye yeye atacheza saa 4, lakini hapo mdogo wake atakuwa shamaliza mechi yake saa 1 pale. Tutajua hatima ya nani anakwenda wapi na nani anasubiria nini. Niko na Miraji mara moja kwenye kile ambacho tunakizungumza kuelekea kwenye michuano yetu ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti ambazo unazipitia, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, nikimaanisha bima kwa vyombo vya moto, magari, pikipiki na bajaji inapatikana MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya kilimo inapatikana MGen. Usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, wakati vile vile bima kwa ajili ya makazi na vile vile bima kwa ajili ya ujenzi pia utaipata MGen, ambao wao makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na kata bima yako, wakati mimi na Miraji tunauzungumzia mchezo wa Bravo dhidi ya Simba kesho kutwa. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar pia wanapatikana kukupa bima masaa 24. Maana yake ni kwamba wanakupa bima katika muda ambao wewe una uhitaji. Lakini vile vile mkono wetu wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, ambao wanakupa muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa makao yao makuu hapa Dar es Salaam wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi na Arusha Roho pale. Miraji mara moja Che Guevara.
oyo.
Miraji, Jumapili ndio tunakwenda kuangalia kwamba yani ndo wengi watajua tamati yao. Nimeona jana wasemaji wako hapa Ahmed Ally, lakini vile vile Ally Kamwe alikuwa anazungumza hapa, kila mmoja anamtabiria mwenzake kwamba bwana wewe ndio ndege yako ya mwisho hii, una bodi kwa mara ya mwisho, baada ya hapo Terminal 2. Na huyu mwingine anakuambia kwamba huyu akija Jumatatu atakuwa na kauli zingine tofauti. Kwanza kwema,
Kama kana makochari, kama kawa rekodi mzee wangu.
umewasikia wasemaji wenu?
Nimewasikia na maneno yao sio sheria na maneno yao sio amri.
Maneno yao sio sheria wala amri.
Na wala sio amri.
Kwa hiyo chochote kinaweza katenguka.
Chochote kinaweza kikatenguka na wala tusiwaonyeshe vidole. Maneno yao sio sheria na wala sio amri.
Kwamba hata maana yake hata kigeuka kitu asitolewe mtu macho kwamba mbona ulisema.
Ni maneno tu ya wasemaji, sio sheria wala sio amri.
Ndio.
Ni utabiri wao.
Chochote kinageuka.
Chochote kinatokea kwenye mchezo wa mpira tunajua.
Sasa ukizingatia pia ni watani.
Na ukiangalia ni watani, lazima wataniane. Kwa hiyo maneno yao sio sheria wala sio amri, ni vitu vya utani tu.
Miraji, kuna kitu ambacho kidogo kama hakizungumzwi kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Mchezo wa Bravo dhidi ya Simba, yani ninyi mnaenda kucheza Angola.
Ndio.
Lakini wengi wanaiona kama mechi yenu ni mechi ambayo inawezekana ni nyepesi na inawezekana maamuzi mepesi kwa matokeo yote yale, kwa sababu mtakuja kumalizia nyumbani hapa na bado mna pointi za kutafuta hapa.
Ndio.
Lakini wanauchukulia mchezo wa Young African ambao anakuja kucheza na Al Hilal Mauritania kwamba ndo mchezo mgumu kuliko wa kwenu. Kwanza mimi nianze kwako. Upi ambao wewe ni mchezo ambao kwako unauona huu unaweza ni mgumu kuliko mwingine, na upi ambao hatima yake imekaa sehemu mbaya?
Yote ni migumu Chagamba.
Yote ni migumu.
Yote ni migumu. Mchezo wetu ni mgumu sana na wa Yanga ni mgumu sana. Mchezo wetu kinachosababisha kuwa mgumu sana, Bravo bado ana nafasi.
Bado nafasi ipo.
Na nafasi yake inakuja kufufuka akipata pointi 3 mbele yetu. So pointi 1, 3.
Tatu.
Umeona mbele yetu. Ushanielewa? Na pointi hizo yenyewe 3 anatakiwa bwana Bravo afunge kuanzia goli 2.
Afunge kuanzia goli 2 na ninyi msipate goli.
Goli mbili na sisi tusipate goli. Matumaini yanafufuka pakubwa sana kwake yeye.
Kama hatoruhusu
Akiwa anaamini kabisa mchezo wa mwisho mtu anaenda kucheza naye, ushanelewa, haendi kokote na Afrika unaijua.
anaweza kumpasua. Ndio.
Ushanelewa, haendi kokote na Afrika unaijua ipoje mzee wangu.
Unaijua kauli hiyo, mbona kama imekaa kiutata utata. Haendi kokote na Afrika tunaijua kwamba wewe bwana si uendi kokote wewe. Wewe utakunikazia ili iweje?
Ushaelewa hapo Chagamba, ushaelewa.
Nishaelewa tayari.
Kwa hiyo fainali yake na sisi. Na hata ukiangalia umchezo umeona Bravo jinsi anavyouandaa, na unaona kabisa mchezo utakuwa mgumu. Maandalizi yake tofauti na michezo miwili ambayo iliyopita aliocheza nyumbani.
Ni kweli.
Alivyotoka Algeria, ushanelewa, moja kwa moja Bravo akufikia kwenye jiji lake. Kwa mfano kama Simba, makao makuu sipo Dar es Salaam. Simba atoke Tunisia, umeona, moja kwa moja afikie Mwanza. Ushanelewa, na Mwanza kwenyewe sio mjini, aingie mafichoni. Ushanelewa, unaona kabisa nini ambacho anachotaka kukifanya Simba na nini anachokihitaji Simba.
Wanakihitaji.
Ushanelewa Chagamba, ndo kitu ambacho anachokifanya Bravo. Bravo hayupo kwenye mji wake, wala hayupo eneo ambalo mchezo unatakiwa uchezwe. Hayupo eneo hilo Bravo. Mona yupo machimbo.
Yuko mafichoni.
Na Bravo mwenyewe anakubali katika timu zote alizocheza nazo huyu ndio mgumu. Mona, na ana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano. Na kitu ambacho kilichomuogopesha Bravo sisi kupata matokeo Tunisia, watu wanabeza, lakini Bravo kaona hapana.
Huenda huyu kapatia Tunisia.
Kapata Tunisia, lazima tuende chimbo. Lazima tuende chimbo.
Twende chimbo.
Kipindi hiko sisi tunabeza tunasema timu ya kawaida. Lakini watu wanaojua mpira wamestuka kwa ugumu wa ile timu, ingawa na gao tamu, lakini Bravo wenyewe walikuwa naamini kabisa ule mchezo wa Tunisia Simba anaweza akachukua pointi 1 sio 3.
Simba anadondoka pale.
Simba alivyochukua pointi 3 na akakaba kwa heshima dakika kuanzia dakika 34, kwa sababu goli tulipata dakika 33. Kuanzia dakika 34 mpaka pie pie pie, sisi tunakaba kwa heshima.
Na hata kama
Bravo kile kitu kimemstua sana, kwa sababu Bravo ye timu yake haina balance.
haina balance.
Haina balance Bravo.
Ukimaanisha nini sasa?
Unajua timu yenye balance sehemu moja inatakiwa iwe bora zaidi, alafu sehemu moja hata kama ina mapungufu isiwe na mapungufu sana. Lakini Bravo kote hayupo bora. Umeona kati, umeona viungo vyake unaweza ukavikamata, nyuma ndio usiongee. Mbele sawa, yupo bora, lakini kati na nyuma haileti balance ya timu. Umeona viungo
Yaani kwamba ukiangalia mabeki, eneo la viungo na mbele ni kama wachezaji waliochukuliwa timu tofauti.
hawaleti balance ya timu. Wanaweza kapata goli 3 mbele, lakini viungo vikachoka, mabeki nao wakachoka. Hakuna mtu ambaye anamsaidia mwenzake kwenye swala la ulinzi. Kiungo anaweza akakusaidia swala la ulinzi beki unapochoka, maana yake akaleta balance katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, kukaba bila mpira. Umeona, maana yake kukaba kwa umakini bila mpira. Chagamba sogea hapo, ni kazi ya kiungo. Na kitu cha pili, kukaba tukiwa tuna mpira. Maana yake tunalinda goli zetu mbili. Tunakabaje? Tunakaba tukiwa na mpira, tusikimbie. Tupige pasi fupi fupi. Hatuna haraka. Ile moja ukabaji tu.
Tayari tuna mbili sisi.
Tuna mbili. Sasa vile vitu vyote vinaendeshwa na kiungo. Sasa injini yeye ndo anajua kabisa.
Injini ya kati pale.
Tunaweza tukakaba kwa balance bila tukiwa tuna mpira. Wao wakiwa na mpira sisi tukakaba kwa balance.
Ndio.
Sogea hapo, ziba hapo, ziba hapo, hakuna kupita mpira. Na vile vile tunaweza tukakaba tukiwa tuna mpira, tukalinda mali yetu, tukamiliki mpira.
Miraji,
Hivyo vitu vya viungo Chagamba.
katika mechi zote ambazo Bravo amezicheza, kama nitakuwa nimekosea familia watanirekebisha.
Ndio. Ndio.
Aliruhusu goli na alipata goli, isipokuwa kwenu tu ndo sehemu pekee ambapo hakupata goli. Lakini kwingine alikoenda aliruhusu na akapata goli. Kwa namna ukiangalia kwenye trendi hiyo, si unaiona kabisa kwamba Simba hii inapata hata goli pale.
Na soma la kwanza kwa mji wa Angola sisi kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo wala si hatushangai tukiona tukimfunga Bravo. Wala tushangai tukiona tukisuluhu na Bravo. Soma la kwanza. Ingawa mchezo wa mpira utabiriki, mona na mazingira ya msimu ulioisha tofauti na mazingira ya msimu huu. Lakini Angola tunaijua.
Ndio.
Mona na hata watu wenyewe wa Angola wanaambia kabisa Bravo, hiyo timu unaocheza nayo Umeona tofauti kabisa na level yenu. Hiyo timu ni kubwa.
Sawa sawa.
Hawa kina Atletico da Luanda hawa ndo wanaendana Simba na Yanga, wanaijua hiyo timu. Nyinyi mnakuja na ile Bravo unavyoiona mpaka lile jina la mbele linavyoelekea au unavyolitaja lile jina kama umenitaja mimi Miraji Hamisi mara moja.
Bravo di Markish.
Ehe, lile jina la mtu ambaye ni tajiri mmoja ambaye ndo anamiliki migodi ya almasi.
Kumbe yule ni bosi.
Yani ni bosi.
Mtu pesa.
Ehe, manake kaeka jina lake afu mbele pale kaeka jina la familia yake, lake la ukoo wake. Yaani kwa mfano mimi Miraji ndio hiyo Bravo. Afu ile la mbele lile ndio huko.
Ndio uko. Kwa timu ya mtu ile.
Timu ya mtu mmoja tu ile.
So wanachama mmoja.
Ya mtu mmoja tu. Ndio maana sasa hivi anatumia nguvu nyingi sana kuchukua mashabiki. Unajua ule mchezo takribani 89% katika mzunguruko kiingilio bure. Majukwaa tu ya VIP ndo kuna kiingilio kidogo cha pesa. Kwa sababu gani? Ile timu haina mashabiki, sio wanachama.
Sio ya wanachama pia.
Kaenda kuomba tagi mpaka kwa serikali kupata hamasa, watu wakaingie bure. Mbona watu wakashangilia, najua kabisa nikimpata mchezaji wa 12 wakiungana na mimi, Simba anaweza akatoka kwenye mchezo, wachezaji wangu wakapata morali.
Yaani tatisha.
Mbona Bravo ni timu ambayo mtu alinunua kufurahisha moyo wake, lakini anavyozidi kwenda anaona mbona kuna mambo hapa, kuna inawezekana.
Mambo yanakubali. Mbona inawezekana?
Ndio maana hata alivyomtoa Costi akaona hii timu yangu ikienda kwenye group stage jinsi ilivyo hii shida, akaongeza wanamume, akasajili wachezaji 7, na katika wachezaji 7 wachezaji 6 wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Takwaishajitangaza hiyo. Miraji, tutoke hapo, nataka kitu kimoja nikisikia kutoka kwako.
Ndio.
Utabiri wako mechi ya Bravo dhidi ya Simba unauonaje?
Chagamba, ule mchezo ni mgumu sana. Mpira una matokeo matatu. Lakini mimi dua langu mona na dua benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wenzangu wa Simba, sisi dua letu ni hili,
Moja.
yaani tunatoa katika ile matokeo matatu tunatoa moja, yabaki matokeo haya, lolote litotokea, sisi ndio ombi letu.
Mawili.
Tunatoa kwenye kufungwa, tunaweka katika suluhu au kushinda.
Maana yake ni kwamba ikitokea mmeshinda ni faida kubwa, mkisuluhu bado nyumbani atakufahamu tena.
Na mimi nahitaji mchezo wa nyumbani tucheze bila pressure. Tukipata pointi moja au tatu, sisi tunaenda kuongoza kundi. Hata moja sisi tunaongoza kundi.
Yaani moja tu pale kwa Bravo.
Moja tu Benjamin Mkapa sisi tunaongoza kundi.
Bravo mimi namuona kama mwepesi.
Wewe ndo unamuona Chagamba, lakini Bravo anajua mtu anaocheza naye aina gani. Ndio maana timu kaipeleka machimbo.
Yaani nikimwangalia si
Na anajua Afrika hii timu inaocheza nayo ina namba ngapi. Ushanielewa Chagamba? Na kitu ambacho sisi kinachotuhukumu kwa Bravo ile namba ya kafu.
namba ya kafu ndio.
Na storia zetu za hapa kati hapa. Michezo miwili tumepoteza mwanzo wakafuzu. Yaani watu ambao hatueleweki.
Yaani muda wowote robo hii hapa.
Tunakubadilikia hapo hapo.
Na hapa akiambiwa kwamba huu robo lazima.
Umeona? Kwa hiyo yale matukio yetu ndio kitu ambacho sisi kinatuhukumu mbele ya Bravo. Bravo ni mdogo, anajua anacheza na mkubwa na atabiriki na ana matukio ya ajabu, na Afrika yupo namba 6 au mpaka namba 7. Kwa hiyo hizi namba zinatuhukumu, matukio ajabu ajabu tuliofanya maunyama Afrika vile vile anatuhukumu. Na Bravo anajua kabisa kwenye mchezo wa maamuzi hiki kiumbe kinakuwa hatari sana.
Mimi
Kinakuwa hatari sana. Ndio maana Bravo anaficha kucha zake, umeona?
kuficha ficha.
Anaenda polini, anaenda kuzinoa ili aje kuzitoa hadharani zikiwa zina ukali sana.
Miraji, nikiangalia Simba hii, nikiangalia na Bravo, Simba hii na Bravo hii, Bravo anaweza kapigika. Mimi siamini draw.
Chagamba, mchezo mgumu. Chagamba, mchezo mgumu sana brother. Mchezo ni mgumu. Mgumu mno. Yaani hata mimi ukiniambia sasa hivi mwanangu hela yangu niweke wapi? Nakwambia mwanangu weka kwa Simba, lakini tuombe dua. Na kwa Simba kwenyewe nakwambia heka kwenye matokeo mawili.
Miraji, tutoke huko.
Heka kwenye suluhu, heka kwenye kushinda.
Kufungwa, kushinda au kusuluhu.
Kwenye kufungwa huku tutoe. Ili tokeo ni gumu sana na hatuhitaji sisi litokee. Umeona? Na kwenye mchezo wa mpira linawezekana. Ila tuombe dua kwenye haya matokeo mawili.
Mawili.
Ushanielewa? Ni mchezo mgumu sana Chagamba.
Miraji, baada ya hapo saa 4 usiku Al Hilal Omdurman atamkaribisha Young African.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa mwisho Young African alipasuka nyumbani goli 2.
Ndio. Ndio.
Wengi wakawa wanasema Yanga ile sio Yanga hii, maana yake imebadilika kiuchezaji, matumizi ya nafasi na vinginevyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kipo kinachozungumzwa ya kwamba kwa sababu sisi ni majirani na Florent Ibenge, kuna namna tunaweza tukailainisha mechi kwa sababu ya ukaribu wetu, yani ule urafiki Ujirani mwema.
Ndio.
Lakini kipo kingine ambacho kinazungumzwa kwamba Ibenge pia katika vitu havitaki ni kurudiwa na kile kitu kilichomtokea wakati yuko na Mazembe kundi moja, yuko na Mamelodi, yuko na Mamelodi na National Ahli.
National Ahli, National Ahli na yeye.
Sasa na yeye mwenyewe akadelay tukio moja tu likamshinda kupeleka robo finali.
Ndio.
Kipi watu wanatakiwa waondoke nacho? Mchezo wa Al Hilal Young African utakuwa kiurafiki hivyo ambavyo wengi tunafikiria? Ibenge atatamani kuongoza kundi ama unawezekana mwepesi Ibenge aseme nitamalizia kule? Maana kuna watu wengine wanakuambia hata Mazembe bado ana nafasi ya kufuzu.
Mazembe bado ana nafasi ya kufuzu, lakini nafasi yake ya kufuzu,
Ni tukiwaki.
yani mahesabu yake bwana yeye, timu zote zigande kwenye pointi 8, sio kwenye pointi 10.
Sio yake peke yake. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na kwenye pointi 8 zenyewe kuna baadhi ya timu zisisogee kwa sababu head to head Mazembe hawezi kumtoa Yanga hata kama wakifungana kwenye pointi 8.
Kokote. Ndio, ndio.
Manake Yanga akachukua pointi 4 kakufunga. Kwa hiyo ukiwa na pointi 8, Yanga akiwa na pointi 8, Mazembe nje. Kwa hiyo nafasi ya Mazembe ni ndogo sana, wala tusiongopeane. Hawa watu watatu nafasi yao ndo ipo kubwa.
Wabaki wao tu wameshajitenga tayari.
Ehe, ndo ashajitenga. Ushanielewa? Na ukimwangalia Ibenge asilimia 99.9 kama kashafuzu. Ukiangalia haya mahesabu ukiyapiga vizuri unamkuta Ibenge kashabaki peke yake.
Ndio.
Ila kama hujapiga vizuri ndo unakuta kitu kama hiko. Mimi ungeniambia Ibenge labda anataka kufuzu kwa pointi nyingi ningekuelewa. Kufuzu kwa pointi nyingi ningekuelewa.
Kwa pointi nyingi.
Tena ningekuelewa sana. Au Ibenge anataka kufuzu kwa kuongoza kundi ningekuelewa.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini ukisema Ibenge hajafuzu, Chagamba, hakuna mahesabu ambayo utanipigia mimi nikaamini Ibenge hajafuzu.
Wote wanaamini kafuzu, ila anahitaji kuongoza kundi.
Vitu viwili, anahitaji kuongoza kundi kwa pointi nyingi, umeona, na anahitaji vile vile kuongoza kundi.
Ndio.
Unajua unaweza kuongoza kundi lakini kwa pointi chache.
Usiwe na pointi nyingi.
Umeona?
Ndio.
Yeye anahitaji kuongoza kundi kwa pointi nyingi. Hapo mimi ndo nitakuelewa. Umeona? Na pointi nyingi anapataje? Maana yake atumie vizuri michezo ya nyumbani.
Na amebakiza mmoja.
Na michezo ya nyumbani Ibenge katika michezo miwili aliocheza, umeona? Kuna mchezo mmoja tumeshuhudia suluhu pale juzi, maana yake akashinda mmoja akamfunga Mazembe.
Ndio. Ndio.
Labda anataka kuweka story ya mimi nyumbani nilipata pointi 7. Hapo mimi naweza nikakuelewa. Kwa hiyo Yanga wasiingie na ile akili ambayo tunaweza tukakaa mezani na Ibenge. Umeona? Wasiingie na hiyo akili. Umeona? Waingie na akili ambayo sisi tunahitaji kushinda. Na wala asiingie na akili ya suluhu. Alafu kule bwana Alja akampasua Mazembe.
Akamtwanga huko Mazembe.
Umeona? Yanga atakuwa na hesabu ya goli. Mimi kwenye mchezo wa kusaka pointi 3 au kusaka goli, mimi nachagua pointi 3. Wa goli unakuwa una pressure afu unakuwa hatari sana.
Pressure kubwa, dakika zinaenda, haujapata goli hata moja.
Unaweza ukashinda 2-1. Alafu ulitakiwa uwe mchezo ushinde goli 3.
Tayari. Bila.
Umepata pointi 3 lakini goli hujapata nyingi, umetoka. Lakini mimi ukiniambia tafuta pointi 3 bila magoli mengi, mimi nachagua kutafuta pointi 3 bila magoli mengi kuliko kutafuta pointi 3 na magoli mengi. Ni hatari sana. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kamfunge Omdurman.
Kule kule kwanza.
Hivi vitu ambavyo vinasemekana maskani, wachezaji visiwaingia akilini mwao. Kama labda viongozi washakaa chini na Ibenge, si tukalegeze. Au Ibenge familia anaweza muona akatulegezea. Ibenge pira lake alieleweki.
Yaani muda wote anabadilika.
Hana utawala wa mpira mwingi wa pasi nyingi hana. Umeona, na mpira wake siku zote anacheza sana kwa heshima. Awe nyumbani au ugenini, ana tabia sana kuanza kukaa nyuma. Lakini anaweza akaja kwako mara mbili tu akakuhukumu, mechi ikaisha.
Akakuhukumu.
Tumeshuhudia hapo na Alja. Alja aliachiwa mpira kama ipo nyumbani, akapata goli la mapema, akatawala, akaona mechi imeisha. Ibenge alifanya sabu zake mbili tu. Hizi yule yule mwanamume aliyeingia sabu ule alichukua kama watu watatu akaondoka nao.
Mbili. Afa kaachia bonge la bomba.
Akaeka mashine, mechi imeisha 1-1. Ibenge ndo mpira wake huo. Angalia timu zote ambazo zinaomiliki mpira sasa hivi nafasi zao zimekuwa finyu. Mwangalie Mamelodi Sundowns anajitafuta na pointi 5.
Anajitafuta.
Mwangalie Yanga, si ndo takwimu zimetolewa? Mamelodi wa kwanza, Yanga wa pili, ndio watu ambao wanaomiliki wanaopiga mwingi, lakini nafasi zao zishaanza kuwa.
Yanga ya pili. Wanaopiga mwingi. Finyu.
Kwa hiyo maana yake huku kuna kacha. Unaweza ukamiliki mpira lakini usiwe na matokeo mazuri.
Watu wakakwambia miliki ya huko huko.
Unaweza usimiliki mpira ukawa na matokeo mazuri kama Ibenge. Na vile vile unaweza ukamiliki mpira ukawa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tabia ya huku haieleweki. Mambele manyuma, manyuma mambele.
Mgeuke muda wote.
Kwa hiyo Yanga hajipange kwenda kutafuta pointi 3.
Suluhu bado nafasi anayo, lakini nafasi yake anatakiwa mechi ya mwisho kama Alja atamfunga Mazembe, Yanga anatakiwa amfunge goli 3.
Mazembe. Yanga anatakiwa kushinda goli 3 hapa nyumbani.
Mimi iko kitu mimi ndo nachokiogopa, kwa sababu siamini Chagamba ala Ijumaa iliyoisha, mona ukafananisha na Ijumaa ya leo, zitafanana majina, lakini katika tabia ya utafutaji mpaka hali ya hewa zinakuwa tofauti.
Mimi nishakuelewa. Itakuwa tofauti.
Kwa hiyo Yanga kama alipata goli 4 kwa Belouizdad, inaweza isiwe rahisi kwa Alja, inawezekana, lakini vile vile inaweza vile vile isiwezekane.
Kwa Belouizdad huenda isiwe rahisi kwa Alger. Isiwe rahisi.
Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kikatokea, kuwezekana, kutokuwezekana.
Au kuto kuwezekana. Kwa ni bora ukalimaliza kule.
Bora ukalimalize kule, uje hapo usake pointi 3. Pointi 3 kuzisaka ni rahisi, maanake hata ushindi wa 2-1, 1-0, pointi zako 3 umefuzu. Tena sio kufuzu kwa kulingana pointi. Umefuzu kwa kulingana, yani kwa kulingana sijui idadi ya pointi sijui magoli. Yaani wewe umempita mtu pointi.
Manake amhesabiani tena.
Hamuhesabiani tena.
Ndio.
Umeona wewe manake utakuwa na pointi 10. Ushasoma yeye kama kibaki na 7 na 8 atajua mwenyewe.
Atajua yeye.
Ushanaelewa? Sio tuanza kuhesabiana, asogeza kingi. Haya, sogeza sijui beki, hapana.
Miraji, umesikia issue ya Aishi Salum Manula?
Chagamba nimesikia na naona watu wengi wanaitolea macho. Tafsiri zimekuwa nyingi sana. Watu sasa hivi ndo wanajifanya wao ndo walimtoa Manula wapi? Watu sasa hivi ndo wanajifanya sijui ndo alitusaidia sisi.
Mwingine nikasikia wamemtoa kabla ya Azam, alitakiwa baada ya kutoka Azam alitakiwa aende Singida.
Yaani kuna vitu vingi, vingi sana. Chagamba, yale ndo maisha ya mpira. Yale ndio maisha ya mpira.
Maisha pia.
Kwa mtu yote anamhitaji ya Manula, wapige hodi. Sisi hatuna iana Chagamba.
Ni protocol zifuatwe.
Hatuna. Israeli Mwenda mwenyewe alisimulia kama mimi nilikuwa na mkataba na Simba. Sasa alisimulia mwenyewe juzi hapo. Lakini baada ya kukaa nao chini wakakubali, wakaniachia. Kwa hiyo hata hao wanaomtaka Manula wanyooke, waende wapige hodi, jamani huyu
Wanyooke. Na kweli watu wana shida na Manula. Miraji.
kabakisha muda mchache, kama vipi tuyamalize, tuweke kiasi fulani basi. Sisi hatuna iana Chagamba.
Miraji, kwa kile ninachokiona watu wana shida kweli na Manula.
Chagamba, sisi hatuna iana. Watu wasitafute huruma. Kwa sababu naona mada nyingi zinaongelewa nyingi sana za huruma. Hey, sijui sisi nilimchukua nikampeleka mwenye shule, sijui huyu alikopo shuleni hataki kusoma, mimi sijui ndo nikampeleka kwenye masomo ya ziada tusheni.
Za huruma. Nika
Sisi hatutaki hayo.
wanyoke.
Sisi hatutaki hayo. Sisi hatunaga tabia za kumng'ang'ania mchezaji kama kitovu chake kimefukiwa Mo Arena. Sisi hatuna iko kitu. Wewe njoo, fuata taratibu zote. Sisi hatuna iana. Bwana wanangu, 1 2 3 bwana, sisi tunamhitaji Aishi Manula, hiki hapa. Sisi tunamwachia Manula. Wachezaji wangapi Chagamba? Tumewachia katafute maisha kwa sababu tunajua baada ya mpira kuna maisha. Umeona eh? Sasa kama wewe unamlipa kiasi fulani, mtu anaongeza kiasi fulani na mwenyewe moyo wake umeridhia, Chagamba, mwache mchezaji awe uhuru.
Mwacha aende. Mwacha aende.
Kesho na kesho kutwa atakuwa balozi mzuri sana kwako wewe.
Boko anasema
Sasa hivi kwa mchezaji wote wa Uganda akimfuata tu Emmanuel Okwi anakwambia nenda Simba.
kijana wenu Kagoma ana kauli ngumu. Aliuliza, si ulisikia ile swali? Akaambia bwana, umewaliza watu sana bwana. Akasema bado hawajalia.
Sasa shida sasa tujajua kawaliza kina nani.
Wewe hujaelewa.
Mimi nimeisikia ile interview lakini sikuelewa kina nani walolia.
Wao walimaanisha kwamba usajili wake uliliza watu na akasema bado hawajalia.
Labda timu alotoka, labda alotoka Singida watu walilia.
So kweli wale walikunjua wale. Wale Singida walikunjua kijana nenda.
Singida walikunjua. Sasa kina nani walilia?
Walikunjua akasema nenda. Wewe hujaelewa. Anakwambia tena ile jibu analitoa huko anaondoka bado hawajalia.
Sielewa.
Yule.
Unajua Chagamba.
Yaani sio, ngoja kwanza miaje. Bado hawajalia manake muda unaokuja, yani sio kwamba bado hawakulia, hawajalia manake bado kuna maumivu yanakuja huku mbele.
Kwa Yusuf Kagoma akiwa timamu wa kimwili, ile mashine.
Kijana wenu
Mimi Chagamba nilimtabiria toka mapema.
ile mashine
Nikakwambia Yusuf Kagoma kuna kiungo mmoja mgeni anaenda kumtoa pale.
akatolewa, wametolewa watu sasa.
Sijui unanielewa? Yeye anaenda kwanza moja kwa moja akiwa timamu. Yaani sina mashaka kabisa na kiwango cha Yusuf Kagoma. Sio kwa sababu kaja Simba, toka yupo Singida Yusuf Kagoma, mimi mwenyewe katika mashabiki wake nilikuwa mshabiki wake, na mpaka sasa hivi nitaendelea kuwa mshabiki wake kokote atapokwenda, kama nilivyokuwa kwa Chama vile, kama nilivyokuwa kwa Chama.
Kwa Chama.
Ndio maana kitu chochote akifanya Chama mimi wala sikishangai, kwa sababu naona kama ni marudio, kama marudio.
Ni mambo yake ya kawaida.
Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya Yusuf Kagoma akisema na bado hajalia, Anamaanisha ni kweli.
Sema ile kijana mimi alifaisha mchezaji wake, yani ni sita iliyokamilika.
Wafu apigi kelele. Na mimi nakupa siri Chagamba, ukimwona mchezaji wote uwanjani anaongea sana, huyo kachoka.
Sita kweli. Kachoka? Au goma limemshinda.
Au Goma tayari lishamshinda.
Muda wote anaenda kwa refa.
Yusuf Kagoma ongei. Yaani yeye akikanda refa akimpaka kadi ya njano anarudi kwenye eneo lake.
Utaongea wewe.
Fadlu akija akimwita kampa mifumo maelekezo aenda kutekeleza.
Maelekezo yake
Mimi namkubali sana mwamba.
ile sita.
Ya, mimi nataka wachezaji kama wale afu wazawa. Wachezaji kama wale afu wazawa.
Sasa afu mzawa.
Unaona kabisa kama kitu kama hiki anakifanya Simba kwenye mashindano makubwa kama haya. Huyu akichanganishwa na kina Mbwana Samatta Msuva. Sisi Afcon group stage kupita so issue.
Miraji ukimwangalia Yusuf Kagoma, yaani ukimwangalia anavyocheza michuano ya kimataifa unaweza kusema mbona kama huu msimu kama wa pili, wa tatu, wa nne akiwa na timu hii.
Ya. Ndio. Ya, unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Kuna wachezaji hawajapata nafasi ya kucheza ya mashindano. Lakini wakipata nafasi unaweza kusema kama tayari walishacheza au walishai kupataga nafasi matimu nyingine. Yaani wanajitambua na wanajua nini ugumu wa haya mashindano kwa sababu si wanaona. Kwa hiyo wakiingia kwenye haya maklabu, umeona wakijitambua, kukupa kitu kama cha Yusuf Kagoma ni issue ya kawaida sana. Sio Yusuf Kagoma tu, sio Yusuf Kagoma. Mwangalia Blazaki Hamza. Ushansoma? Haya, mwangalie Pinipini Kamara. Unajua Chagamba kuna kusafiri na timu. Sijui unanielewa, lakini uchezi kuna kapteni mmoja wa timu kubwa sana hapa kwetu. Yeye kazi yake kushangilia matokeo.
Nani huyo?
Alafu ni kapteni.
Nishamjua tayari.
Kazi yake kushangilia kazi za wenzake zishaiza, ishaisha, afu kapteni. Mimi simpendi kapteni kama huyo.
Kapteni ashiriki.
Mimi nimemshuhudia Stefan Effenberg wa Bayern Munich, nimemshuhudia kwa macho yangu. Finali na Valencia anakosa penalti ya kwanza, Stefan Effenberg anaambia oya wewe Gamba tunaondoka twende. Inapatikana penalti ya pili, watu wanachukua mpira wanampelekea kapteni.
Piga.
Piga. Sasa kama kapteni angekuwa nyoli nyoli, penalti ya kwanza kashakosa tayari ujue.
Ai, pili angeikataa.
Lakini penalti kapteni kakosa penalti afu anakutolea macho wewe Gamba, hii haijaisha. Acha ushamba kaba.
Yaani yeye ndo kakosa.
Yaani ndo kakosa lakini anakutolea macho wewe. Mimi napenda mikapteni kama hiyo, tambara lenyewe linaongea. Tambara lenyewe wewe kumshuhudia Oliver Kahn kapteni wewe.
Oliver Kahn nimemuona bwana.
Oliver Kahn kapteni unaweza kusema kama wale wachezaji wale wa ndani. Tukio linatokea mbele anatoka nyuma anaenda kumkolomea refa wewe. Mimi nimeliona hilo juu.
Wewe hujaona vizuri.
Wewe unaona vizuri.
Wakati alikuwa kule
Hii kadi ujue. Sasa ndio kapteni pie pie pie.
wala kwanza hapo uko benchi.
Umetisha Gamba upo mechi.
Uko benchi. Uko benchi.
Baba, iko kitambara fanya juu chini mpe yule anayevuja jasho.
Umpe. Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online, ambayo kazi yetu kubwa sisi tunakupa zile story zilizochukua ukurasa mkubwa ama vichwa vya habari vikubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, ambapo tulikuwa tukizungumzia michezo ya tarehe 12 mwezi wa kwanza, Simba akicheza na Bravo ya kutoka Angola, ambapo Simba atakuwa ugenini, lakini Young Africans saa 4 atakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal. Kipi kitatokea? Tukutane Jumatatu kuzungumza kile ambacho kitakuwa kimetokea panapo majaliwa. Nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ukiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya kilimo inapatikana MJN, bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya makazi vile vile inapatikana MJN, ambao wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini bila kusahau kwamba kupitia QR code hii unaweza ukascan na kukata bima yako mtandaoni bila kuondoka kwenye interview yako ambayo unaiangalia muda huu. Cha tatu ambacho nitakwambia ni kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe unautaka. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hapa Dar es Salaam makao yao makuu yanapatikana Ilala, Mtoa, Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Shukran sana